Mamlaka maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam, DAWASCO, imetangaza kuanza kwa operesheni kabambe ya kukabiliana na wananchi wanaohujumu huduma zao kwa kufanya wizi wa maji, kitu ambacho kinachangia wateja halali wa mamlaka hiyo kukosa huduma hiyo licha ya kuilipia. DAWASCO imesema wateja wengi wameendelea kukosa huduma ya maji kutokana na wizi ambao unafanywa na wahujumu wachache, lakini sasa wamekuja na mpango kabambe wa kuhakikisha wanamaliza vitendo hivyo kwenye operesheni yao itakayofikia tamati mwezi Oktoba. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Jiji la Dar es Salaam limekuwa likishuhudia uhaba wa maji kwenye maeneo mbalimbali, kitu ambacho mara nyingi kinatajwa kuchangiwa na uhujumu wa miundombinu sanjari na wizi unaofanywa na baadhi ya wananchi wanaotumia mashine maalum, kitu ambacho kinasababisha huduma hiyo kutofikia wengine. Uhujumu wa miundombinu na wizi unaofanywa na baadhi ya wateja wasio waaminifu unaonekana kuigusa DAWASCO, ambapo kupitia afisa mkuu Mhandisi Cyprian Luhemeja anaeleza hasara wanayokumbana nayo kutokana na wizi huo.
DAWASCO kwa siku kwa sasa inazalisha maji kwa kiasi cha milioni 300 liters kwa siku, na mahitaji ni mita za ujazo milioni 515. Lakini kwa bahati mbaya DAWASCO inapoteza maji kwa asilimia 57, ambayo ni sawa na mita za ujazo milioni 171. Sasa kwa mazingira hayo, DAWASCO upotevu wa maji unapelekea shida ya maji kubwa mjini, sababu maji mengi yanapotea. Lakini haya yanapotea sio kwamba yanapotea mabomba yamepasuka. Nakubali kuna uchakavu wa mabomba kwa baadhi ya maeneo, lakini maji haya mengi yanaibiwa.
Mhandisi Luhemeja amewaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa kuwapa taarifa zitakazowasaidia kuwabaini wale wanaohusika na wizi ili wachukulie hatua za kisheria pindi wanapobainika kufanya vitendo hivyo.
Fikia mtu mmoja mmoja anaiba maji, na kwa sababu kuna Watanzania wenye nia njema ya kujenga nchi, wanazo taarifa nyingi. Natangaza dau, nitampatia mtu kila mmoja 500,000 500, na niwahakikishie taarifa zitatunzwa, ni confidential, na hapa hawatapata shida yoyote, na kesi ni nzito.
DAWASCO imeweka bayana kwamba operesheni hii itafikia tamati mwezi Oktoba na wanaamini itasaidia kumaliza vitendo vya uhujumu vinavyofanywa dhidi ya huduma wanazozitoa kwa wateja wao, ambapo wamekuwa wakikosa maji kutokana na wizi unaofanyika. Upendo Michael, Azam TV, Dar es Salaam.